Swala la kwanza lilikuwa
Kutumia pesa yako kwa ajili ya kumuwini moyo wa mwanamke.
mimi, jamani, naomba niseme mimi sina pesa, sina, mimi najipanga tu. Mimi ni mwajiriwa wa Yanga. Inawezekana kweli katika watu wanaolipwa hela nyingi Yanga, labda alhamdulillah, labda naongoza na hizi deal zangu zinanipa kipato kidogo, na shambani kwangu kuna nini, lakini mimi sina hela nyingi, mimi sina hela, mimi najipanga, naenda kununua saa, labda mfano, labda sisemi thamani yake, video usinikoti vibaya, labda na dola 3,000, lakini mimi nimeiona toka mwezi wa 12 mwaka 2022 nimeweka kibubu. Kwa hiyo ninapoivaa hii saa mtu anaijua, ah, jamaa anavaa saa dola 5,000, dola 7,000, kumbe mimi niliweka kibubu. Naweza nikafanya harusi kubwa, kumbe niliweka kibubu. Naweza nikaenda nikafanya ziara Marekani, Ulaya, ukaogopa Bugatti World Tour, kumbe mimi nilijipanga miaka miwili. Na nyinyi jipangeni, mimi sina tajiri, mimi sio ghali, sio Bakhresa, mimi nimeajiriwa, mimi ni mtu wa kawaida. Sasa mtu anayeona, kwa sababu unajua kujipanga, kuoga, kengine pendeni kuoga, yaani mnaoga mnavunja, ukivunja umaskini wako unafichika. Yaani ukiwa unavaa vizuri kabisa unanukia, basi maana hela kweli. Unatembelea mabenzi unaona kumbe maskini mimi ni lofa. Hamna mtu wallahi nakwambia ni kitu kimoja. Hakuna mwanamke niliwahi kutumia nguvu ya hela kumpata. Hayupo hata mmoja. Sio wa zamani, sio wa sasa. Mimi nina kauli, mimi kinywa changu ni kitukufu. Kinaudhu. Nikikutamkia maneno mdogo wangu hata wewe hapo, tukabaki ana kwa ana wawili, utoki hata kwa mizinga na Bimusi. Uchomoki. Yaani wewe nikae na wewe mtoto wa kike wawili, niseme mimi maneno yangu mimi. Hey, swala la nabii ndugu yangu. Kwa hiyo wala sio swala la kwamba nina hela, ni watu tu uoga wa maisha. Unamuogesha mkeo, unampendezesha, unamfanya ang'ae. Sijawahi kutumia hela. Hayupo, sio nawajua wake zangu wengine wa zamani, waulizeni, watakwambia ni Haji, isipokuwa naishi standard life ya Kitanzania Tanzania. Kuja Serena na mke wangu kula chakula. Kwani Serena chakula bei gani? Nauliza ni 70,000, 80,000.
80.
80,000. Lakini watu walifanya uoga. Sasa mimi na hivi watu hawana uwezo wa 80,000. Lakini kuona sema mimi kwa sababu nina mbwembwe na najitangaza, mimi sifanye mambo yangu kimya. Siwezi kula ubwabwa wa Serena hapo nikae kimya. Lazima tuseme uwakoge watu, maisha ya kibongo wakati mwingine kukogana ana raha na ndio zinaongeza brand. Swali la mwisho mimi nimechoka.
Kaka, huna tena eh? Ehe, malizia.
Swali langu ni moja kwako Manara. Sasa hivi vijana ni wengi sana na kila kijana anapenda mwanamke mzuri, na Zailisa ni mwanamke mzuri sana na kila mtu anavutiwa machoni kwake. Je, una maneno gani kwa vijana ambao watajaribu kumsogelea Zailisa?
Niongezee kitu hapo kwenye ile swala la kusema hujamgusa, lakini watu wanaona Zai tayari kama tunategemea.
Naona maswali yameisha.
Ngoja hilo swali bwana, na hilo Zai hana ujauzito. Wakati mwingine nguo zenu mkivaa, picha ikipigwa inaonekana tofauti. Wanawake wa Kiafrika mnakula machipsi kuku. Swali lako aje sasa utamzuia shekhe? Unategemea uwe na mke mzuri alafu asitongozwe? Kama utaki mfungie ndani. Kama wake Kiarabu, wewe unamjua mke wa mfalme nani Salmani wa Saudia? Unamjua? Huwezi kumjua. Wanaofungia wake zao ndani. Waarabu wao unamjua wake zao matajiri hapa? Wanafungia. Sasa wewe unataka mke wako yuko kwenye social media, unataka asitongozwe? Kukubali sasa ndio hiari yake. Kukubali hiari. Na mimi kila siku naambia Zai, kila kosa mimi nasamehe. Kosa la cheating unakwenda kwenu. Nikigundua, yes, hapo naonekana hadi anaoa sana.
Mimi hiyo sina ustahimilivu huo. Yaani eti mke wangu ana mtu mwingine, yalla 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 yalla. Kuna cha kitu kingine basi. Yaani hilo mimi si.
Kofi.
Kwa hiyo kila siku namsezai mimi kila kosa la kibinadamu mimi tutashauriana, tutareke. Lakini kosa la